Two major papers have the same headline. They're actually sharing it. This is a Standard, the Grand Cover-Up, and this is a Daily Nation, Grand Cover-Up. So what exactly is being covered?
Same, same.
Same story, by the way.
Yes.
Ni kama wali agree.
Wow.
So that's the Standard and the Daily Nation.
People Daily, inside opposition's push for Matiang'i to back Kalonzo.
Yesterday Matiang'i alikuwa anaongea, sahi anafinya na hafichi. Taifa Leo, ODM inaendeshwa na Ikulu. Osotsi. Huyu ni naibu wa kiongozi wa chama.
Yeye pia alifinya huko.
Hata anafinya tu.
Now the Star, 85% of Nairobi houses in danger of collapsing.
Wow. Na wameweka pale debris ya collapsed building. Business Daily, taxpayers face a 23 billion shilling bill over Coco Network's death. Eh? Kuna kitu inaitwa Coco Network.
Clean cooking, ni ile gas.
Sasa ni kama ilikufa.
Iko.
Anyway, we'll tell you more about that. All right. So today we're going to be having these three gentlemen in studio to help us discuss the headlines. Dr. Makali Mulu, MP Kitui Central, Dr. John Kanyuithia Mutunga, MP Tigania West, and Joshua Kiptoo, Wakili, Advocate of the High Court. They'll come at 6:30. They will be here in studio. Do stand by for that. Remember being a Monday, Monday Blitz. Mafans wa Arsenal wanafurahia today, at least you're smiling. I can see you're smiling, huh?
Absolutely. At least tena director yuko kutu.
You're happy. Ule wacha watu wa Man U watulie kwanza. Man U still won, but they're doing well. Wanajaribu kidogo.
Even producer amekaa hapo kwa directing.
Hata ni wa Man U. Wanajaribu, Man U wanajaribu.
Yes.
They're only like 12 points behind Arsenal, lakini wanajaribu, wanang'ang'ana.
Yes.
Sio mbaya sana. So Monday Blitz coming up later. Fred Arocho, Katela Macy na wengine watakuwa hapa discussing the latest in sports. All right. Tuvuke border tuangalie what you're talking about in the region, and we start off with the East African.
South Sudan on the edge yet again. They say renewed fighting since December 29, 2025 has triggered mass displacement and worsened the humanitarian crisis across Jonglei State, now declared a no-fly zone. More than 10 million people are in dire need of $1.7 billion as urgent aid. Sudan has been crying for a very long time.
South Sudan. Yes.
South Sudan, rather. Well,
So renewed fighting. And you know, it gets to a point we stop talking about what's happening in these countries. Like Sudan, do we even talk about the war in Sudan? Tulimaliza hiyo and we moved on.
Even Congo.
Now South Sudan, there's renewed fighting. No one is talking about it in the region. It's a member of the East African Community as well.
Yeah. Now, a million refugees at risk in Uganda. Funding cuts have seen aid organizations scale back operations extensively. That's another story here. Victory at mini polls now fire up Ruto. President tells delegates he foresees a massive electoral win come 2027. He said 3 million.
Alisema 3 3 million.
Lazima.
That's a magic number.
And this, the East African outlook this morning.
Yes. We go specifically to Uganda, where the focus is on matters education. Wali release results za UPE, ile primary education. So best districts per subject, their ranking na kila kitu to do with education nao wanaendelea. You remember, si huwa tunasema ati we stopped ranking in schools. Uganda hawafichi. They rank even the teachers.
Wow.
So today they're ranking the best districts per subject. So UNEB results, the primary leaving examination results released on Friday, show a significant improvement in English and great decline in social studies and religious education, SST. Ni kama hawashiki hiyo maneno. Our analysis of performance per subject by district reveals an interesting pattern. Na wameweka pale some of the top performers, some of the top schools, some of the top districts in as far as English is concerned, na wengine hata mathematics. Rubirizi wako mbele kwa mathematics. So that's the main story there. Primary curriculum under review, says government. Hata wanafikiria wanataka kwenda CBE. Hey, muna hakika? Ngoja. SACCOs to continue income tax exemption holiday, according to officials. So those are the main stories. Pale juu, UPDF Muhoozi fans hit back at US over CDF's remarks. Huyu jamaa amechoma sana. Muhoozi amechoma sana. Akasema watu wa US kwanza hao ndio wanaleta shida. Eh? You see, he tweeted a photo of Bobi Wine's wife seated on the floor.
Yes.
On the floor na maaskari wamesimama karibu na yeye, na akasema hata ni US walisaidia Bobi Wine kutoroka. Na wasituletee sijui nini. Ikafika mahali ikabidi ya delete hiyo tweet na aka apologize. But a US senator said, "We don't care about your deleting tweets or even apologizing. Hiyo umesema, utakiona."
Awe funzo.
Utaona. So, lakini sasa unasikia kuna wale fans wake wanasema ati, "Oh, sijui US watafanya nini, mnataka kutishana kupimana nguvu na ndovu." Anyway, that's a Daily Monitor.
Still in Uganda, the New Vision, bado education given prominence here. Best 500 UPE schools named. All of them are here on the front page. List of top government schools inside, and senior one cutoffs expected to go down. And this story is on pages 6, 3 and of course 14. Top 500 UPE schools ziko hapo pia. More than 160,000 cases still unresolved in courts. That's another story on page 15. Kama tu sisi. We have a lot of pending cases in court.
Backlog iko proper. I heard the Chief Justice in Kenya order the Kibera courts to open on Saturday. Ndio kesi zipunguke. So same problem even in Uganda.
Yeah. So 509 bodies buried in KCCA cemetery last year, according to a report in Uganda. Sisi yetu pia imejaa. What is that? Lang'ata. Lang'ata Cemetery is also full. Anyway, Kazinda challenges AG appeal in corruption case. And on the top strip kuna maneno ya mapenzi hapo inaongelelewa. We met on Bukedde TV's Oni Abonyonya program. Hao ni wapendanao. It's a month of love.
All right.
So it's good to see that.
From Uganda we go to Tanzania. Wanazungumzia nini wale wabongo pale? Daktari Mwigulu awakingia kifua wazee, aonya tabia ya vijana kujibizana na kukejeli wazee na viongozi wa kiroho, ahimiza uvumilivu wa kiimani. Wachambuzi wafafanua kauli yake. Ananukuliwa hapa huyu waziri mkuu Daktari Mwigulu Nchemba akisema anatokea mzee mtu mzima mstaafu au ambaye kwa rika hulingana naye amesema jambo, unajibu kama ni mwanarika mwenzako. This is moral police now. Yeah. Oh, unajibizana na wazee kwa nini? Hiyo ni lakini nani amesema? Unajua Gen Z hawajui hiyo maneno.
Hawajui. In
Gen Z wanajibizana proper.
Two-way traffic. Yes.
Nafikiri hiyo ndio imemkwaza sana waziri mkuu kule Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba. Sema Gen Z wanajibizana na wazee sana. Wacheni kujibizana na wazee. Wengine wamestaafu bado mnajibizana. Serikali ile ya the equivalent of the broad based inaitwa SUK, ilikuwa inaitwa Unity Government. SUK bado kizungumkuti, siku 9 za salia. Alichosema mwanasheria, hii hoja ya siku 90 inatokea wapi? Hatufanyi kazi kwa pressure ya siku 90. Hatuna pressure ya katiba na rais hana hiyo pressure ya kikatiba kujaza ndani ya siku 90. Nakumbuka there was a promise that kila mtu atajumuishwa katika hii serikali ya muungano. Sasa ni kama broad based, kila mtu akuje wafanye pamoja. Imebakisha siku 9. Kuna ripoti maalum pale sababu Iringa kuwa kinara wa udumavu. Na hapa namwona Rais Samia Suluhu Hassan anasema wasiwasi serikali ikianza kuelekeza mkakati wa KKK kisayansi na kujenga umahiri wa kusoma, kuandika na kuhesabu KKK.
Kama ile CBE.
CBE, yes. Pale juu nusu ya watahiniwa kidato cha 4 wapata daraja la 4 0. Nusu ya watahiniwa kidato cha 4 wapata 0. Failure kule Bongo. Gazeti la Mwananchi.
Alright, tukisalia kule kule Bongo, The Citizen leo imeenda sana matters business. How net profits for Tanzanian banks rose to 2.4 trillion shillings in 2025. That's Tanzanian money. Tanzania's banking sector saw net profits climb 14.7% to 2.7 trillion shillings in 2025, up from 2.16 trillion in 2024. The result reflects robust expansion across all revenue streams and a focus on operational excellence. It has been broken down here on the front page, statement of bank's profit for the year 2025, and in details it's on page 8 of the Business Daily. High-level Brussels talks deepen Tanzania EU partnership, another story on page 3. Tanzania's 2025 Form 4 pass rate masks deeper learning challenges. And they say while overall pass rates have improved, performance in core subjects continues to raise concern. Mathematics, a foundational skill for science and technology, remains the most challenging subject.
Kuna mtu alisema ni sababu wanatumia Kiswahili kufunza Hesabu.
Math. Ati wanatumia Kiswahili pia kufunza English.
Wanatumia Kiswahili kufunza Kiingereza.
Interesting. Food rich Iringa grapples with high child stunting rates. That's a special report on the top strip. This newspaper launches sixth Rising Women Initiative with renewed call to give to gain. Give to gain.
All right. So those are the local dailies and regional ones as well. So we'll be back to take a look at the local ones tujue kwa nini The Nation and The Standard wamekopiana leo. So let's take a look at the weather situation.
Better than the rest. Better than the rest.